Taarifa hii ni kutoka wilayani Longido mkoani Arusha, ambapo tunajuzwa kuwa wananchi wa kijiji cha Londorwa tarafa ya Ketumbeine wilayani Longido mkoani Arusha wameondokana na adha ya wanafunzi kutembea umbali mrefu kwa ajili ya kufuata shule baada ya kukamilika kwa madarasa mawili katika shule ya msingi Londorwa yaliyosaidia kupunguza msongamano wa wanafunzi madarasani pamoja na kuongeza ari ya watoto kijijini humo kusoma kwa bidii. Katika zoezi hilo, mkuu wa wilaya Longido Marco Ng'umbi anachukua wasaa huo kutoa msisitizo kwa watendaji wanaosimamia ugawaji wa chakula nafuu kwenye jamii hiyo iliyoathirika na ukame na kupelekea upungufu wa chakula kuto kuhujumu mpango huo wenye lengo la kusaidia wananchi.
Hasa cha kwanza ni swala la chakula. Serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha mwaka 2021, 2022 na sasa tumepata chakula cha bei nafuu zaidi ya tani 3340 mpaka sasa. Sasa tangu nije wilayani kumekuwa na mkanganyiko wa namna chakula kinavyopatikana hasa kuhusiana na bei, lakini kuna maelekezo. Kwa sababu zimeanza kufanyika hujuma kwenye chakula, mtendaji, nimeelekeza hairuhusiwi na ni mwiko kugawa chakula siku ya mnada. Kama mnada ni Jumamosi, chakula gaweni Ijumaa. Kama mnada ni Jumamosi, mmeshindwa kugawa Ijumaa, chakula gaweni Jumapili. Kwa sababu kuna mahindi tumeyakamata yanauzwa kwenye minada. Chakula kile hakiuzwi minadani, ni chakula kusaidia watu ambao hawana uwezo. Wapo waliojaribu kufanya mchezo huo, tumewakamata na tuwafikisha mahakamani.
Kabla ya ujenzi wa madarasa haya mawili, maeneo haya pia ilikuwa na changamoto sana ndoa za utotoni. Watoto wengi walipokuwa wanatembea mwendo mrefu, wakisoma darasa la kwanza la pili wanachoka, maana kila siku ni kilomita 15, kilomita 20, basi wanaamua kuacha. Wakiacha, matokeo yake ilikuwa ni kuolewa, mimba za utotoni na ndoa za utotoni. Kwa hiyo basi mradi huu ukawa umepata fedha kutoka World Vision Ujerumani ili kuwanusuru watoto wa maeneo haya, hasa watoto wa kike, lakini pia watoto wa kiume, maana pia walikuwa wanaacha shule kwenda kuchunga.
Kwa kweli kipindi fulani hivyo watoto walikuwa wanateseka sana, maana walikuwa wako mbali sana, wanatoka maeneo mbalimbali. Watoto pia ni wadogo sana. Kwa hiyo tulikuwa tuna changamoto sana ambayo ilikuwa, yani tulikuwa tunalazimika kuwasindikiza watoto mpaka wafike shuleni, wengine wanashindwa kuja, wengine pia wanachelewa. Lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu, maana sasa hivi madarasa yamejengwa na sasa hivi tunaona afueni kidogo, watoto wetu sasa hivi wana afadhali kidogo kuwahi masomoni.
Awali watoto walikuwa wanabanana darasani, watoto wanaweza kukaa zaidi ya 100 darasa moja, wakati lengo la kawaida la watoto darasani linatakiwa kwa kiwango cha watoto at least 45 kwa kila darasa. Lakini sasa tumejengewa madarasa haya, sasa watoto watapungua at least sio 100 tena, watakuwa aidha 45 ama 60 kwa jinsi ninavyofikiria.
Kutoka wilayani Longido mkoani Arusha, Msagati Julius, hii ni Nguruka TV. Tafadhali kuwa wa kwanza kuzipata taarifa zetu kwa kusubscribe, kulike na kucomment.